Al Kheri Online TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah, Allah ambaye ametuwezesha sisi kukutana hapa katika jambo muhimu, jambo kubwa, jambo la elimu. Elimu ni katika mambo muhimu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Allah ambaye kwa uwezo wake ametukusanya sote, lakini pili tuwashukuru viongozi Sheikh Shuaibu na waalimu wengine, maimamu, viongozi kwa ujumla wake pamoja na wazazi. Tunawapongeza sana kwa juhudi hizi mnazozifanya, kwani hizi juhudi ndio zinazotakiwa katika namna bora ya kurithisha tamaduni za Kiislamu kwa vijana wetu. Kule Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludun yuladu ala fitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile sahihi la Uislamu. Kullu mauludun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunasirani, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Isipokuwa wazazi wawili ndio watakaomfanya huyu kijana edha awe Mkristo, awe Majusi, awe vyovyote atakapokuwa, au awe Muislamu. Lakini kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile sahihi la Uislamu. Ni wazazi wawili tu ndio watakayemfanya mtoto huyu edha awe Muislamu. Na katika umri huu wa watoto wadogo ambao wazazi ambao mmekubali kuwaleta hapa, ndio umri sahihi, ndio umri sahihi wa kuwaleta vijana kujifunza dini yao. Na hata sisi pengine tulikuwa tumefanikiwa kuhifadhi hiyo Qul huwallahu au sura ndogo ndogo ambazo zinatusaidia kuswalia tukiwa umri huu, kwa sababu ilisemwa kule alilmu fi sighari kanakshi fil hajar, elimu ya utotoni ni sawasawa na kuandika kwenye jiwe. Kwa hiyo hawa watoto wanatakiwa kurithishwa tamaduni za Kiislamu wakiwa katika umri huu. Ni jambo jema kabisa. Tunawataraji hawa michezo yao, nyimbo zao ziwe Qur'ani, ziwe hadithi, ziwe mambo mema ambayo baadaye yatawasaidia, kwa sababu watakuwa tayari wamepata msingi imara wa kuyaendea masomo mengine kule mbele. Lakini pia wataalamu wanatuelekeza, wanasema there is no direction in a wrong destination. Hakuna mwelekeo sahihi ikiwa huku mwanzoni kutakuwa sio sahihi, kwani hata nyumba inajengwa msingi kwanza, ndio baadaye inakuwa nyumba inakuwa imara. Kwa hiyo msingi wa kuwapa vijana wetu ni katika mambo ya muhimu sana ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na kututaka tuwasimamie watoto kama hawa. Wema waliotangulia, kwa mfano Imamu Shafi'i alihifadhi Qur'ani akiwa na 7. Sasa utajifunza wewe kwamba alianza kusoma Qur'ani ukiwa na umri gani? Ndio umri huu. Tunatakiwa kuwasimamia vijana katika namna hii ambavyo tumefanya. Kwa hivyo niwahusie Waislamu na kuhusia nafsi yangu, juhudi hizi tunazozifanya tuziendeleze, tuendelee kuwalea vijana wetu katika namna hii, na tuweze kuwaambia wenzetu, majirani zetu ambao bado hawajapata taratibu, kwa sababu sasa hivi nyinyi wenyewe ni mashahidi, tuna changamoto kubwa ya maadili, tuna changamoto kubwa ya maadili.
Katika changamoto hii ya maadili hatuna jinsi ya kuwaokoa hawa isipokuwa kuwaleta vituo kama hivi vya Kiislamu ambavyo vitaziba msingi wa masomo yao ya baadaye. Vinginevyo hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu pia wataalamu walituambia jamii inafundisha zaidi kuliko shule. Huko mitaani ambapo watoto hawa wanasoma kunaweza kukawa haribu mara moja. Kwa hivyo msingi tunatakiwa tuwalete vijana hawa katika mazingira yetu haya ili juhudi hizi ziweze kuwasaidia na baadaye, na tuweze kuwaambia wengine ili waweze kufanya mema zaidi. Hii Qur'ani ambayo watoto wanajifunza, Qur'ani hii ni muujiza. Qur'ani ndio inawatoa watoto kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sisi tumefanyia utafiti, mwanafunzi akihifadhi juzu moja, juzu mbili na kuendelea, hawezi kuja kushindwa tebo, kuja kushindwa kwa upande wa pili elementary kanali. Maana yake Qur'ani inamfanya mtoto aweze kuwa yuko vizuri. Lakini faida ya Qur'ani nyingine, lugha, ufasaha wa lugha. Mtoto anakuwa fasaha kwa sababu Qur'ani ni tofauti na lugha nyingine. Hizi ni faida za Qur'ani ambazo tunatakiwa watoto wetu tuwasimamie, na tuwasimamie hata warudipo majumbani, tuwaulize sura walizosoma, watusomee. Hii ndio juhudi inatakiwa tuweze kuifanya wazazi, ili tuweze kurithisha tamaduni za Kiislamu, tamaduni za Kiislamu. Mionzi ya kheri, mionzi ya malezi ya watoto hawa inatakiwa itoke kwetu wazazi na madrasani wanakosoma. Kwa hiyo mimi niwahusieni kwa sababu ya muda, kama Ustadhi Shuaibu alivyozungumza, na jambo jingine natakiwa baada ya dhuhuri nikaongee kama nilivyo hapa na kule ni mbali kidogo. Kwa hivyo niliomba nikifika tu nipate fursa ya kuzungumza ili basi ipatikane hii nasaha yangu kwa udogo, kwa sababu Mtume alituambia kule balighu anni walau biaya. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwafahamisheni hayo machache, niwaombeni tuweze kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana ya Uislamu. Tunawatarajia watoto hawa waje kuwa waja wema mbele ya Muumba wao, lakini waje kuwa raia wema mbele ya nchi yao. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kwa ajili ya juhudi hizi inshallah mimi nitachangia kiasi kidogo, nitawasiliana na Sheikh Shuaib kesho shilingi 100,000 inshallah kwa ajili ya juhudi zetu.
Takbir, takbir. Allahu Akbar.
Unaangalia Al Kheri Online TV.